Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe, au amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, wapendwa ama mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Mizani ya Haki. Naam, nichukue fursa hii kukaribisha katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Mizani ya Haki ambacho tumeendelea kuwa nacho katika television yetu hii ya Hope Channel Tanzania, na ni kushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa mfuatiliaji tena mwaminifu wa vipindi hivi vya Mizani ya Haki. Na ikiwa labda ni mara ya kwanza kutufuatilia katika Mizani ya Haki, nikukumbushe tu ya kwamba kipindi hiki kinaitwa Mizani ya Haki kwa sababu ni kipindi kinachopima, ni kipindi ambacho kinaweka katika mizani mada mbalimbali na chambuzi mbalimbali ambazo zinatawala katika ulimwengu wa kidini na kutafuta uwiano wa kweli zake, kuweza kutafuta hasa msingi wa kweli zake, na ndio maana inaitwa Mizani ya Haki. Kwa hivyo hapa tunapima, tunafanya uchunguzi na hususan katika mada ngumu ambazo zimekuwa zikisumbua watu wengi sana katika ulimwengu wa imani. Kwa hivyo tunafanya ulinganifu wa mada, tunachunguza, tunapima na hatimaye tuweze kupata majibu ya msingi katika mambo mbalimbali yanayosumbua watu wengi katika ulimwengu wa imani. Na basi nichukue fursa hii kukaribisha tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Mizani ya Haki. Lakini basi nikukumbushe tu kidogo katika mwanzo wa utangulizi huu juu ya kule tulipotoka, kwamba tumetoka mahali gani. Kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi hivi utakumbuka ya kwamba awali kabisa tulianza kuangalia wana wa Ibrahimu katika mizani ya haki. Kwa hivyo tukaangalia juu ya uzao wa Ibrahimu, ni namna gani basi ambavyo unawekwa katika kipimo, katika mizani ya haki, na tukaona nyanja mbalimbali ambazo uzao huu wa Ibrahimu unawekwa katika mizani ya haki. Kwa hiyo tuliangalia nyanja mbalimbali. Na baada ya mada hiyo ndipo tukaanza safari, na safari hii ndiyo inaendelea. Utagundua ya kwamba Mizani ya Haki ni kipindi ambacho kinaangalia mada kwa upana sana, na pengine wakati mwingine tunatumia muda mrefu mno katika mada moja, la tukichambua na kuainisha vipengele mbalimbali ili hatimaye uweze kupata ukweli ambao umeshiba kidogo, ukweli ambao umeenda katika viwango vya kutosha kabisa kukusaidia kuweza kupata ufumbuzi wa mambo haya yanayosumbua katika ulimwengu wa dini. Na kwa hivyo katika mada ya pili tulianza kuangalia juu ya Taurati, Zaburi na Injili katika mizani ya haki. Kwa tulianza kuangalia vitabu hivyo ambavyo vinaaminika katika ulimwengu wa dini, namna gani basi vinajengewa hoja na baadhi ya watu, na tukaanza kuangalia juu ya ufumbuzi wa hoja hizo ambazo zinajengwa juu ya Taurati, Zaburi na Injili na vitabu vya manabii mbalimbali ambavyo viko katika mkusanyiko wa gombo linaloitwa Biblia. Kwa hivyo tulianza kuangalia uchambuzi huo, tulianza kuangalia. Na katika uchambuzi huu tulianza kuangalia nyanja mbalimbali. Tuliangalia mada ama hoja ambazo zinajengwa juu ya Taurati, Zaburi na Injili na vitabu vya manabii mbalimbali katika Biblia. Tuliona kuna hoja nyingi ambazo zinajengwa katika ulimwengu wa imani. Wako watu wanajenga hoja, wako watu wanaibua maswali mbalimbali kuhusiana na hivyo vitabu vya haki vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna maswali mbalimbali. Tukaona kuna maswali ya Yeremia 8:8 ya kwamba ati Taurati labda imetiwa mikono. Kuna baadhi ya watu wameibua msemo huo, wanasema bwana, Biblia imetiwa mikono ama Taurati imetiwa mikono. Kwa hivyo tukaangalia juu ya ufumbuzi wa hilo na uchambuzi wa Yeremia 8:8 tuliona katika upana wake. Lakini tukaona hoja mbalimbali. Tukaona pia ushahidi wa ndani na ushahidi wa nje unaoweza kutusaidia kuweza kuridhia fikra zetu za kiuchunguzi na kiupembuzi Kuona ya kwamba Taurati, Zaburi na Injili ni vitabu halali na vitabu vya manabii vilivyo ndani ya mkusanyiko wa Biblia ni vitabu halali ambavyo vinapaswa kuaminiwa na kamwe havipaswi kujengewa hoja ama kujengewa mashaka ya namna yoyote. Kwa hivyo tuliangalia ushahidi wa ndani na ushahidi wa nje. Lakini ndani ya safari hiyo ndipo tukafika mahali ambapo tukaona ya kwamba moja ya hoja ambazo zimekuwa zikijengwa na watu wengi, wale ambao wana mawazo pinzani dhidi ya maandiko ya Biblia, ni hoja inayomlenga Mtume Paulo. Ndipo tulifikia hapo sasa. Tukasema ya kwamba Paulo na nyaraka zake ni moja kati ya wale wanaojengewa hoja sana. Ni moja kati ya vitu vinavyojengewa hoja sana katika swala zima la ukweli wa maandiko haya yaliyo ndani ya mkusanyiko wa gombo la Biblia. Sasa kwa kuwa ndani ya mkusanyiko wa Biblia pia kuna nyaraka za Mtume Paulo, ndipo sasa hoja ikaenda kwenye hiyo kona sasa. Kuna baadhi ya watu wakasema sasa kama Paulo, nyaraka za Paulo ni miongoni mwa vitabu vinavyounda hayo maandiko ya Biblia, mbona basi huyu Paulo mwenyewe kuna hoja na kuna maswali mengi kuhusu utume wake? Je, kuna uhalali wowote wa Paulo kuwa mtume? Na kama hakuna uhalali, basi maana yake na nyaraka za Mtume Paulo basi hazina uhalali wa kuwa sehemu ya hayo maandiko ya Biblia yanayostahili kuaminiwa. Kwa hivyo kumekuwa na hoja ya namna hiyo. Kwa hivyo kumekuwa na hoja za namna hiyo ambazo zinamlenga Mtume Paulo pamoja na nyaraka zake. Kwa hivyo hayo tuliyaona kwamba ni moja kati ya mambo yenye utata mkubwa katika ulimwengu wa imani. Sasa leo tunaendelea na kumwangalia huyu Mtume Paulo na kuangalia nyaraka za Mtume Paulo. Tunaangalia nyaraka za Mtume Paulo na tunamwangalia Mtume Paulo mwenyewe. Lakini naona kama tangu tumeanza kushughulika na utume wa Paulo kwanza, nyaraka zake bado hatujaanza kuingia. Huo utakuwa uwanja mpana mwingine, na pengine ni kuombe tu wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, kamwe usiache kufuatilia kipindi hiki, kwa sababu tutakapoingia katika nyaraka ndipo tutaingia kwa kina kidogo na tutaona hoja ambazo zinajengwa katika nyaraka za Paulo. Ninaamini utafurahishwa pia kupata majibu ya ile hoja ya Paulo, maana kuna mahali baadhi ya wapinzani wanasema bwana Paulo anamtukana Mungu bwana. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna aya tuliisoma wakati tunaanza kipindi hiki. Mtume Paulo anasema kwa maana upumbavu wa Mungu una hekima kuliko wa mwanadamu. Unaona? Kwa hiyo Paulo anasema kwa maana upumbavu wa Mungu una hekima kuliko mwanadamu. Kwa hivyo hilo tutaliona. Lakini sio hilo tu, kuna maandiko mengi sana. Yeye mwenyewe Mtume Paulo anasema kwa maana nalipewa mwiba, yani mjumbe wa shetani ili anipige. Kwa hivyo andiko hilo wengine wanalitumia kutafsiri ya kwamba Paulo ile mwiba anaosema alikuwa inamaanisha ya kwamba labda kulikuwa na shetani labda aliingia ndani yake ama ni kitu gani. Kwa hiyo kumekuwa na patashika kubwa katika ulimwengu wa kidini na maswali mengi ambayo yamekuwa yakiulizwa. Kwa hivyo hayo yote tutayangalia upana wake. Lakini hebu tuendelee na mada hii ndogo ya uchambuzi, utume wa Paulo na nyaraka zake katika mizani ya haki. Kwa hivyo hapo tunaendelea kuangalia sehemu ya kwanza hii ya utume wa Paulo. Utume wa Paulo. Hebu nikualike mahali ulipo tumuombe Mwenyezi Mungu tupate dua, na baada ya hapo twende mbele katika uchambuzi huu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, asante kwa fursa uliyotupatia ya kuweza kuendelea kujifunza, mimi pamoja na msikilizaji huyu ambaye ameendelea kuwa mwaminifu na kufuatilia kipindi hiki. Tunaomba neema yako, tunaomba baraka zako, tunaomba kudra zako Mwenyezi Mungu, ili kusudi haya ambayo tunakwenda kujifunza yakapambanuke katika fikra zetu na yakatupatie nuru itakayotusaidia kupata ufumbuzi juu ya maswali haya yenye utata mkubwa katika ulimwengu wa imani. Uwe pamoja nasi na utufundishe tena, kwa kuwa tumeomba kupitia jina lako tukufu. Amen. Naam, mpendwa msikilizaji, utume wa Paulo na nyaraka zake na nyaraka zake katika Mizani ya Haki. Leo Mizani ya Haki inaendelea kupima juu ya utume wa Paulo. Katika wiki iliyopita ama katika kipindi kilichopita tulianza kuangalia tumeangalia mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo tuliangalia juu ya historia ya Paulo mwenyewe. Tuliangalia mahali alipozaliwa na tukaona mahali ambako Mtume Paulo alizaliwa kule Tarso katika mji wa Kilikia. Tuliona na tukaangalia kidogo juu ya ramani za hayo maeneo kwa ufupi sana, kwa maelezo mafupi sana. Lakini tukaangalia elimu ya Mtume Paulo, ya kwamba je, huyu alikuwa ni mtu wa elimu kwa kiasi gani? Tukaona ya kwamba Mtume Paulo kumbe alikuwa miongoni mwa watu waliopata bahati kubwa ya kusoma kwa ulamaa mkubwa aliyekuwa anaitwa Gamalieli. Kwa hiyo tuliangalia habari ya Gamalieli, tukaangalia historia yake kidogo, na tukaangalia kwamba ni kwa jinsi gani basi ambavyo wana filosofia wakubwa na wasomi wakubwa walitokea katika chuo ama katika eneo ambako Paulo alizaliwa kule Tarso, na tukaona jinsi gani ambavyo walipitia kwa huyu mwalimu mkubwa wa masuala ya sharia ama Taurat aliyekuwa anaitwa Gamalieli. Kwa tulijifunza habari hizo. Tumejifunza habari hizo. Lakini tukaangalia juu ya historia ya Mtume Paulo kabla ya kuwa katika imani ama kuwa mfuasi wa Bwana Yesu ama Isa bin Maryam kama anavyoitwa katika imani nyingine. Tukaangalia historia ya Paulo. Tukaona ya kwamba Paulo kwa kuwa alikuwa ni miongoni mwa Mafarisayo, basi Paulo alikuwa katika mfumo wa dini ambayo ilikuwa ni dini ya kishupavu katika kufuatilia vile ambavyo watu wanatembea katika Taurati ya Nabii Musa. Kwa hivyo walikuwa ni katika dini ya kishupavu ambayo ilikuwa kwa kweli ikiangalia kila nukta ya Taurati. Lakini ilikuwa ni dini ambayo pia haikukubaliana na kuwepo kwa mfumo mpya wa imani iliyojengwa katika Yesu Kristo ama katika kumwamini Nabii Isa bin Maryam. Na kwa hivyo ni imani ama ni dini ambayo yenyewe haikukubaliana na dini nyingine yoyote inayokuja. Kwa hivyo pale walipojitokeza wafuasi wa Nabii Isa bin Maryam ambao walikuja baadaye sasa baada ya Yesu kuleta Injili, baada ya kuleta Injili huyu Bwana Yesu, sasa wale wafuasi wake hawakuungwa mkono na hii dini ya Kifarisayo ambayo Paulo ama dini ya Kiyahudi ambayo ilikuwa na itikadi za Kifarisayo ambayo huyu Sauli ama Paulo alikuwa ni miongoni mwa viongozi ama miongoni mwa watu mstari wa mbele, mstari wa mbele katika dini hiyo. Kwa hiyo tuliona upinzani mkubwa ambao Paulo aliuibua dhidi ya wanafunzi wa Bwana Yesu pale awali kabla hajamwamini Bwana Yesu. Kwa hivyo hilo tuliliona kwa uzuri. Na ndipo baadaye tukaona ya kwamba historia ya huyu mtume Paulo ilikuja kubadilika mbele. Kwa hiyo mambo yalibadilika bwana, hayakubakia vile yalivyokuwa. Na yalibadilika kwa namna gani? Tukaona ya kwamba kile kilichobadili historia ya mtume Paulo ni baada ya kuanza safari ya kuelekea katika shughuli aliyokuwa akiifanya ya kuwaua wanafunzi wa Bwana Yesu ama Isa bin Maryam. Na akiwa njiani katika safari hiyo, ndipo tunaona kwa kadri ya ushahidi wa maandiko, hususan kwenye kitabu cha Matendo sura ya 9 mstari wa kwanza, tunaona pale ya kwamba alipokuwa anaelekea katika mchakato huo wa kuwaua wanafunzi wa Nabii Isa ama wa Bwana Yesu, ndio maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa anakaribia mahali panaitwa Dameski, ndipo akatokewa na mwangaza. Mwangaza ukawa umejitokeza kwa Paulo, na hatimaye akawa ameanguka chini, na alipokuwa ameanguka sauti ikamwita huyu mtume Paulo. Na maandiko yanasema ya kwamba sauti hiyo ikamtaja kwa jina lake kabisa, ikamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Na ndipo baada ya hapo Sauli mwenyewe akauliza, ni nani wewe Bwana ninayekuudhi? Na ndipo Bwana Yesu akajitambulisha yeye mwenyewe kwa huyo Sauli ama kwa Paulo, na hatimaye Ndipo hapo tunaona ya kwamba Mtume Paulo anatengeneza historia nyingine katika maisha yake. Ni historia gani basi? Ni kwamba tukio hilo lilibadilisha historia ya huyu Mtume Paulo. Lilibadilisha ya huyu Mtume Paulo ambaye hapo awali aliitwa Sauli. Na tunaona ya kwamba baada ya tendo hilo ndipo Paulo akawa kipofu kwa muda wa siku tatu, takriban siku tatu akawa haoni. Na baada ya hapo ndiyo akaja mwanafunzi anaitwa Anania, ndiye aliyemuongoza huyo Paulo kujua ya kwamba nini hasa ulikuwa msingi wa tukio hilo ambalo lilimtokea akiwa njiani. Na hatimaye akabatizwa na akahesabiwa kuwa miongoni mwa wafuasi wa Bwana Yesu ama Nabii Isa bin Maryam kama anavyoitwa katika dini nyingine. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa historia ya Paulo. Sasa leo tutaenda mbele kidogo ambapo tutaangalia juu ya ushahidi unaoendelea kutusaidia kuthibitisha juu ya uhalali wa utume wa Paulo. Ya kwamba je, utume huu wa Paulo una uhalali wowote katika maandiko? Ama je, ni vigezo gani basi ambavyo vinaweza kutolewa ili kuridhia fikra ya mtu yoyote anayefanya uchunguzi na hivyo kukubaliana na ukweli ya kwamba Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo hilo ndio tunakwenda kuliangalia, ushahidi unaoweza kusaidia kuthibitisha ukweli juu ya utume wa Paulo. Kwa hivyo haya ndio tunakwenda kuiangalia. Na tukimaliza utume wa Paulo, hasa ndio tutakwenda kuangalia juu ya nyaraka za Paulo. Maana kwenye nyaraka ndio kuna hoja ya kwamba sasa hizi nyaraka za Paulo ni sehemu ya mkusanyiko wa maandiko ya Biblia. Na ndio wale wanaojengea mashaka Biblia, mojawapo ya sababu wanaoitoa ni uwepo wa nyaraka za Paulo. Kwanza hawaamini juu ya utume wake. Sasa kama hawaamini juu ya utume wake, wanawezaje kuamini juu ya nyaraka zake? Kwa hivyo hayo ndio tutakwenda kuyaangalia kwenye kipindi cha mbele. Lakini sasa hebu kwanza tuendelee kuona juu ya huu utume. Na leo tuendelee kuweka mkazo juu ya vigezo muhimu ambavyo vinaweza kusaidia kujua ya kwamba Paulo hakika ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hebu tuangalie sababu nyingine kadha wa kadha. Sababu nyingine kadha wa kadha. Sababu ya kwanza ya msingi ya kwanza ni kwamba utume wa Paulo, uthibitisho wake ama uhakika wake unatokana na ukweli ya kwamba kwa mujibu wa maandiko Paulo aliteuliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ni Mwenyezi Mungu ndo alimteua Mtume Paulo, ndiye alimchagua Mtume Paulo, Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa utaniambia ya kwamba kwa ushahidi gani? Kabla tujaenda kwenye ushahidi, ningetamani kwanza ujue ya kwamba utume ni lazima uwe umeteuliwa na Mwenyezi Mungu, na ndio ilikuwa kawaida ya hao mitume wa zamani, lakini hata manabii wa zamani ilikuwa ni lazima Mwenyezi Mungu mwenyewe awe amekuita kwa kazi hiyo, na sio jambo la kujipeleka wewe mwenyewe. Nimekuwa ninasoma kwenye baadhi ya vitabu mbalimbali, nasikia kuna watu wanajiita mitume, lakini ukichunguza kwa kina utaona ni ameamka tu asubuhi anajitangaza mie mtume, anajitangaza mie nabii. Tena wengine hujipa vyeo vikubwa mno, kwamba mie ndio kiongozi wa manabii ama mie ndio nabii mkubwa kuliko yoyote. Sasa nani anafanya shughuli hiyo ya kuwapatia watu ama kuweza kuwateua watu kuwa manabii au kuwa mitume? Vitabu mbalimbali vya dini vinaeleza. Hata ukinukuu katika vitabu vingine vilivyo nje ya Biblia, kwa mfano Masaf katika sura ya 20 aya 9 mpaka 11 inaeleza kisa ambacho pia kinapatikana kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukasoma katika haya maeneo mawili. Katika sura ya 20 aya 9 mpaka 11, Masaf inasema haya yafuatayo. Sikiza vizuri, msahafu wa Qur'an unasema basi alipofika akaitwa. Basi alipofika akaitwa. Ni nani huyo? Anasema alipofika akaitwa, ewe Musa. Kumbe huyu ni Nabii Musa. Akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu huyu anamtokea Nabii Musa. Anamwambia bila shaka mimi ndiye Mola wako. Anasema basi vua viatu vyako, kwa maana wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa. Kwa hivyo Nabii Musa anaambiwa kwanza avue viatu vyake kwa sababu yuko kwenye bonde takatifu la Tuwa.
Na hapa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe alimtokea Nabii Musa. Kwa hivyo huyu alipata bahati kabisa, anatokewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndio maana katika dini ya rafiki zangu wapendwa wa umma wa Kiislamu, Nabii Musa anaitwa Takalamallahu, nabii aliyezungumza na Mwenyezi Mungu. Maana hapa Mwenyezi Mungu anamtokea na anaongea naye. Anamwambia, ewe Musa, vua viatu vyako, kwa bila shaka mimi ndimi Mola wako. Alafu anamwambia, basi vua viatu vyako, kwa maana wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa. Aya ya 13, naomba hiyo uisikize kwa makini. Aya ya 13 inasema, aya ya 13 inasema, basi nimekuchagua wewe kuwa mtume. Nimekuchagua wewe kuwa mtume, basi yasikilize yanayofunuliwa kwako. Ama yasikilize unayoletewa, ama yanayofunuliwa kwako, yaani wahai. Hivi ndivyo Masaf inavyosema. Aya hii, ndugu mpendwa msikilizaji wa Mizani ya Haki, inaweka bayana kabisa ya kwamba hapa tunaonyeshwa kielelezo hapa ya kwamba kumbe Mwenyezi Mungu alipokuwa akichagua manabii ama akiwachagua mitume, mojawapo ya viashiria ilikuwa ni tendo hili ambalo tunaliona hapa ambalo lilitokea kwa Nabii Musa. Na ni tendo gani basi? Nabii Musa alikuwa machungani, anafanya shughuli zake za kawaida, yupo kwenye amali zake za kawaida za maisha ya dunia ya kawaida. Lakini maandiko yanasema ya kwamba katika shughuli zake hizo Mwenyezi Mungu akamtokea Nabii Musa. Na anapomtokea anamwita, anamwambia, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako. Na anamwambia, vua viatu vyako, maana hapo uliposimama ni katika bonde takatifu la Tuwa. Halafu tamko ambalo linapatikana kwenye aya ya 13 inasema, nami nimekuchagua kuwa mtume. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimchagua Nabii Musa kuwa mtume na akatoa tamko la wazi ya kwamba amemchagua kuwa mtume. Kwa hivyo sifa namba moja ya msingi hapa ni kuwa ni lazima nabii ama mtume achaguliwe na Mungu. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye humchagua mtume. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye uchagua manabii. Hivi ndivyo tunavyoona kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo msahafu wa Qur'an unaitaja. Na sasa hapa tunaangalia juu ya huyu Paulo, ili aweze kuwa na hiyo sifa ya kuwa mtume kulingana na sifa hii ambayo Qur'an tukufu inaisema. Je, kwa mujibu wa maandiko hivi Paulo, je, kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, je, Paulo naye alichaguliwa na Mungu? Hiyo ndiyo swali la msingi. Je, Mwenyezi Mungu alimchagua mtume Paulo? Je, kuna ushahidi wowote ambao unaweza ukatusaidia kupata majibu ya swali hili ambalo limekuwa utata mkubwa katika ulimwengu wa imani? Nami ninakwambia ndiyo, majibu hayo bila shaka tunaweza kuyapata katika maandiko ya Biblia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 5. Nami naomba ninukuu katika andiko hilo. Matendo sura ya 9 mstari wa 15 inasema hivi. 9:15 Matendo inasema, lakini Bwana akamwambia Anania. Sasa huyu Anania ni nani? Huyu alikuwa ni moja kati ya maswahaba wa Bwana Yesu, alikuwa ni wanafunzi wa Bwana Yesu. Sasa Anania ndiye ambaye alitumwa aende kwa Paulo aende kwa Paulo wakati ambapo Paulo alikuwa amepigwa upofu baada ya kutokewa na ile nuru wakati anaelekea kuwaua wanafunzi wa Bwana Yesu. Sasa Anania ndo alikwenda, alitumwa aende, lakini Anania akatia hali ya hofu kidogo, akatia hali ya wasiwasi. Akahisi hofu kwamba yani mimi naenda kwa huyu mtu ambaye ana historia ya kuwaua watu, tena anaua Wakristo. Nitakuwa na hakika gani ya kwamba huyu kweli ameongoka, ama kweli ameweza kubadilisha mwelekeo wake? Kwa hivyo Anania akawa na mashaka. Sasa naomba usikilize kauli ya Mwenyezi Mungu inasemaje wakati Anania akiwa na mashaka. Maandiko anasema hivi, naomba nirudie, nasema lakini Bwana akamwambia Anania, ndio maandiko yanavyosema. Lakini Bwana akamwambia Anania, akamwambiaje? Nenda tu, kwa maana huyo ni chombo kiteule kwangu. Ndio maandiko yanavyosema. Si unaona maandiko yanavyosema? Yako wazi kabisa. Una haja ya kudanganywa, wala huna haja ya kusomewa na mtu mwingine. Na hapa ninapozungumzia huna haja ya kudanganywa, Unajua kuna baadhi ya watu, mtu mmoja aliwahi kuniuliza akasema, Mhadhiri Mapima, mimi nitahukumiwaje? Yani Mwenyezi Mungu inakuwaje anihukumu na ili hali mie nimedanganywa? Anasema kwamba huyo Mwenyezi Mungu inakuwaje anihukumu mimi wakati mie nimedanganywa? Si nimedanganywa tu, nina hatia gani? Sasa ni kana kwamba kwa swali lake hilo alikuwa anamaanisha kwamba kama umedanganywa basi hupaswi kuhukumiwa. Sana mimi naomba nikujibu hivi ya kwamba hata Mwenyezi Mungu akija kukuhukumu, hoja haitakuwa kwamba unahukumiwa labda kwa sababu umedanganywa, ama hoja haitakuwa kudanganywa. Hoja itakuwa kwamba kwa nini ulidanganywa na wewe ukakubali kudanganyika. Hiyo ndiyo hoja ya msingi. Kwa nini ulikubali kudanganyika? Na kwa nini uhukumiwe kwa tendo la kukubali kudanganyika? Unahukumiwa hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu ametoa nuru yote. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametoa maelekezo yote. Ameeleza namna gani tunapaswa kuchunguza mambo, ni namna gani tunapaswa sisi wenyewe kusoma, ni namna gani ambapo hatupaswi kuwekeza imani zetu kwa wanadamu. Na niseme ya kwamba huu sio wakati wa kusomewa vitabu, ni wakati wa kuchunguza sisi wenyewe na kuona ukweli wa mambo sisi wenyewe. Hivi ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo hautahukumiwa kwa hoja ya kudanganywa ama vinginevyo, bali utahukumiwa kwa sababu ulidanganywa. Lakini sasa kwa nini ulikubali kudanganyika na hali Mwenyezi Mungu amekupatia utashi, amekupatia fikra, amekupatia uwezo, elimu, amekupatia macho mawili na unaweza ukanunua kitabu na ukasoma wewe mwenyewe. Kwa hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sasa katika hoja hii tunaona ya kwamba kwa mujibu wa maandiko anasema kwenye Matendo, lakini Bwana akamwambia Anania ya kwamba nenda tu, kwa maana huyo ni chombo kiteule kwangu. Neno limetumika hapo ni chombo kiteule kwangu. Neno kiteule tunaelewa ya kwamba ni kile ambacho kimechaguliwa, kile ambacho kimechaguliwa, ama kile ambacho kimepewa ridhaa ya kushika hatamu ya madaraka ama ya nafasi fulani katika masuala mazima ya uongozi. Kwa hivyo utaona hapa ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema wazi ya kwamba huyu Paulo ni chombo kiteule kwangu. Ndiyo maandiko yanavyosema. Matendo sura ya 13 aya ya 2. Hili ni tamko lingine linalothibitisha ya kwamba Paulo alichaguliwa na Mwenyezi Mungu. Matendo 13:2 inasema, walipokuwa wakimwabudu Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Sasa angalia hapa ni Roho al-Qudus, Roho Mtakatifu anazungumza. Anasemaje? Nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Hiyo ndio maandiko yanavyosema. Kwa hivyo huyu ni Roho wa Mwenyezi Mungu, Roho al-Qudus, Roho Mtakatifu anawaambia waja wa Mwenyezi Mungu, anawaambia wale viongozi wa wakati ule waliokuwa wanaongoza imani kwa wakati ule, anasema ya kwamba nitengeeni Sauli na Barnaba. Nitengeeni. Tena neno hilo kutenga ilikuwa na maana ni kuweka wakfu kwa ajili ya kazi, matumizi matakatifu au kwa ajili ya kazi takatifu. Kwa hivyo ni Mwenyezi Mungu huyo anazungumza, anasema ya kwamba nitengeeni watu hawa kwa ajili ya kazi ambayo nimewaitia kuifanya. Kwa hiyo utaona hapa ya kwamba nayo inathibitisha juu ya kuchaguliwa kwa Paulo. Kwa hivyo hicho ni kigezo kimojawapo, kigezo cha kwanza cha msingi ya kwamba ushahidi huu unaonyesha bayana ya kuwa Paulo alichaguliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Huo ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili. Ushahidi wa pili unaonyesha ya kwamba Paulo anatoka katika kizazi ambacho kinathibitishwa kuwa ndio chimbuko la hao watumishi wa Mwenyezi Mungu. Sasa inatakiwa utumie vigezo vyote hapa. Hii ni sehemu tu ya kigezo. Anatoka kwenye kizazi ambacho kinathibitishwa kama kizazi maalum kilichotengwa kuweza kuleta hao watumishi mbalimbali, lakini ni wale watumishi wa kweli. Hivi ndivyo tunavyoona. Na bahati nzuri nilipokuwa nikichunguza jambo hili nikaona vitabu vyote vya dini vinatoa mwelekeo mmoja, na hapa ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa mfano katika Surat Al-Baqara, sura ya pili aya 136 ndani ya Mashaf Quran tukufu inasema haya yafuatayo. 236 inasema, sema Tumemwamini Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa, na yale tuliyoteremshiwa. Tumemwamini Mwenyezi Mungu, amana billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa. Kwa hivyo maandiko ya Masafu hapa yanasema ya kwamba mojawapo ya sifa muhimu kwa mtu yoyote anayetamani kuwa muumini anayekubalika na Mwenyezi Mungu, la kwanza lazima amwamini Mwenyezi Mungu. Anasema tumemwamini Mwenyezi Mungu, alafu na kingine anasema na yale tuliyoteremshiwa. Alafu la pili, unaamini kile kitabu ulichoteremshiwa. Hiyo ni jambo la kwanza, ni jambo la pili. Alafu jambo la tatu anasema na yaliyoteremshwa kwa Ibrahim. Alafu angalia sasa, mbali na kuamini yale uliyoteremshiwa, yani kile kitabu unachokiamini katika dini yako, lakini hapa maandiko ya msahafu wa Qur'an yanataja vitabu vingine ambavyo viliteremshwa kwa manabii wengine. Anasema na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, kwanza anatajwa Ibrahimu, anasema na Ismail na Ishaka na Yakub na wajukuu zake. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo hapa maandiko yanaweka bayana ya kwamba mojawapo ya ama sifa muhimu kwa muumini au kwa mtu yoyote yule ambaye anasema ya kwamba yeye anatamani kuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza ni lazima amwamini Mwenyezi Mungu mwenyewe, alafu pia aamini yale yaliyoteremshwa katika huo mfumo wa dini yake. Alafu la tatu, aamini yaliyoteremshwa kabla ya hayo yaliyoteremshwa katika mfumo wa dini yake. Kwa maana ya kwamba aamini yaliyoteremshiwa Ibrahim, aamini yaliyoteremshiwa Ishaka, alafu pale mwishoni anasema ya kwamba aamini pia yaliyoteremshwa kwa Yakobo ama Yakobo na wajukuu wa Yakobo. Hivyo ndio maandiko ya msahafu wa Qur'an yanavyosema. Kwa hivyo katika aya hii tunaona ya kwamba mojawapo ya masharti muhimu katika masuala ya imani ni kuamini vitabu vyote, ikiwa ni pamoja na kuamini vitabu vilivyoteremshwa kwa manabii wa zamani. Na hivyo vitabu vilivyoteremshwa kwa manabii wa zamani, Mwenyezi Mungu aliwateua watu katika hao katika hivyo vizazi vya wakati huo, na watu aliowateua na akawateremshia hivyo, ama akawapatia wahai ama akawapatia mafunuo, ni pamoja na Yakobo mwenyewe pamoja na wajukuu zake, yani wajukuu wa Yakobo. Kwa hivyo hapa anatajwa Yakobo. Anatajwa Yakobo hapa. Sasa hebu tuangalie kidogo, anatajwa Yakobo. Yakobo huyu ni nani? Jina lingine ya Yakobo ni lipi kwa mujibu wa maandiko? Mwanzo sura 32 aya ya 28. Sikiliza pale maneno ya haki ya Taurati ya Nabii Musa, Mwanzo 32 aya 28. Nasema hivi, akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo. Huyu ni Mwenyezi Mungu anamwambia Yakobo ama Yakobo. Anamwambia ya kwamba, akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israel. Ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo maandiko hapa yanasema ya kwamba tena hili ni tukio ambalo Yakobo ni kama alipewa mtihani, alipambana na mamlaka fulani, ni kama mamlaka ya kimungu hapo alipambana nayo, lakini ilikuwa inampima tu Yakobo, na akaonekana kwa msimamo aliokuwa nao ni kama ameshinda. Kwa hiyo akamwambia, bwana wewe umeshindana na umeshinda. Na ndipo anaambiwa sasa, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israel. Hiyo ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo hapa tunaona huyu Yakobo ama Yakobo anabadilishwa jina na Mwenyezi Mungu, na katika hilo jina analobadilishwa ndio Mwenyezi Mungu anamuita Israel ama Israeli. Kwa hivyo tunaposema Yakobo ndio tunamaanisha Israel ama Israeli, ndio maana yake. Yakobo ndio Israeli, na kimsingi Yakobo ndio chanzo, ndio chimbuko la taifa la Wayahudi ama taifa la Bani Israel ama taifa la Israel. Kwa hivyo linatokana na Yakobo, na yeye mwenyewe ndio anaitwa Israeli. Ndivyo tunavyoona. Sasa tumeona kule kwa mujibu wa maandiko ya Masafu yanasema miongoni mwa mafunuo tunayopaswa kuyaamini ni yale yaliyoteremshwa kwa manabii mbalimbali, ikiwemo na kwa Yakobo.
Kwa hiyo tuamini yaliyoteremshwa kwa Yakobo, tuamini yaliyoteremshwa kwa wajukuu wa Yakobo, kwa wajukuu wa Yakobo. Na hapa tunaona kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, kumbe Yakobo ama Yakobo ndiye anaitwa Israeli. Ndiye anaitwa Israeli. Kwa hivyo ndiye huyu ambaye ni chanzo cha kabila hilo la Israeli ama Bani Israeli. Ndivyo tunavyoona. Chanzo hasa ni Ibrahim, tunaona, lakini basi jina Israeli tunaona linakuja kuibuka kwa huyu mtoto kwa huyu mjukuu wa Ibrahim anaitwa Yakobo. Kwa ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo kimsingi tunaona ya kwamba Ibrahim ndiye chanzo cha taifa la Israeli katika maana ya kizazi ambacho ndipo baadaye alitokea Yakobo. Yakobo huyu ndio sasa kwake ndipo linaibuka taifa la Israeli, na hata jina lenyewe linaibuka kwa Yakobo ambalo alipewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunaambiwa tuamini yaliyoteremshwa kwa Yakobo, kwa lugha nyingine yaliyoteremshwa kwa Yakobo na kwa wajukuu zake, ambao kimsingi hawa ni wana wa Israeli, ni wana wa Israeli. Sasa swali la msingi, je, wewe Paulo na wewe ni nani? Ama asili yako wewe ni nani? Ndipo tunaangalia, maana hapa tunaambiwa tuamini yaliyoteremshwa kwa wana wa Israeli ama kwa wajukuu wa Yakobo ambaye ni Israeli. Sasa je, Paulo nawe ni nani kwa asili? Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 5, maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasema kama ifuatavyo. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 5. Sikiza vizuri hapo Mtume Paulo anavyosema. Anasema hivi. Anasema nalitahiriwa siku ya 8. Hivi ndivyo Mtume Paulo anavyosema, nalitahiriwa siku ya 8, mimi ni Mwisraeli wa kabila ya Benjamin. Ndio maandiko yanavyosema. Mimi ni Mwisraeli wa kabila ya Benjamin, Mwebrania wa Waebrania. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Huwa ninapenda sana ninaposoma maelezo ya Mtume Paulo. Huwa ni mtu ambaye ni moja kati ya mitume ambao wamekuwa wakisema mambo moja kwa moja, hawafichi mambo. Huzungumza bayana kabisa. Wanabainisha bayana kabisa mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo hapa Mtume Paulo anasema ya kwamba nalitahiriwa siku ya 8. Sasa mimi ni Mwisraeli. Kwa hivyo kwanza anaonyesha yeye ni Mwisraeli. Kwa hivyo yeye ni uzao wa kutokea kwa Yakobo pale, ambaye tumeambiwa ya kwamba tunapaswa kuamini mafunuo yanayotoka kwa Yakobo na kwa wajukuu wa Yakobo. Kwa tunaona Paulo naye anajinasibisha katika swala zima la uzao ama uzazi na Yakobo ama na Israeli. Na anasema ya kwamba mimi ni Mwebrania, anasema mimi ni Mwisraeli wa kabila ya Benjamin, na anasema Mwebrania wa Waebrania, na kwa habari ya kuishika Taurati ni Farisayo. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo Paulo kumbe naye anasema yeye ni Mwebrania. Kwa hivyo utaona ya kwamba naye anatoka ndani ya kizazi cha Bani Israeli. Kwa hiyo Paulo anatoka kwenye uzao wa Israeli. Na tunaona kwa mujibu wa maandiko ndani ya vitabu vyetu vya dini tunaambiwa ya kwamba miongoni mwa mambo tunayopaswa au mafunuo tunayopaswa kuyaamini ni yale yaliyoteremshwa kwa hivyo vizazi mbalimbali, na vimetajwa, na miongoni mwao ni pamoja na Yakobo pamoja na wajukuu wa Yakobo. Na Yakobo huyo tumeona ndiye Israeli. Na tunamuona Mtume Paulo naye anasema wazi ya kwamba nalitahiriwa siku ya 8, mimi ni Mwisraeli, na anasema wa kabila ya Benjamin. Kabila ya Benjamin. Kwa hiyo pengine ukihitaji kuifahamu kabila ya Benjamin unaweza ukasoma katika maandiko ya kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 4, kama ukihitaji kupata rejea inayohusu hiyo kabila ya Benjamin. Katika Ufunuo 7 mstari wa 4 inasema, nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kabila za Israel, anasema watu 144,000. Alafu ndo anaanza kutaja kabila za watu waliotiwa muhuri ambao wanatoka katika kabila za Bani Israeli ama za wana wa Israeli. Anasema ya kwamba anasema wa kabila la Yuda ni 12,000, wa kabila la Reuben 12,000, wa kabila ya Gadi ni 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, wa kabila ya Simeon 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, Wa kabila ya Isakari 12,000. Wa kabila ya Zabulon ni 12,000. Wa kabila ya Yusufu 12,000. Hapo anasema wa kabila ya Benjamin ni 12,000 waliotiwa muhuri. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo utaona hapo kabila ya Benjamin ni moja kati ya makabila ya Israel. Na Mtume Paulo anasema nalitahiriwa siku ya 8, mimi ni Mwisraeli wa kabila ya Benjamin. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema, na anasema Mwebrania wa Waebrania. Kwa hiyo kimsingi unaona hapa ya kwamba Mtume Paulo naye anatoka katika uzao huo wa Yakobo ama uzao huo wa Ibrahim. Katika Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 22, nayo inasema Mtume Paulo anasema katika Wakorinto wa pili 11 aya 22, sasa mimi pia ni Mwebrania na hao ni Waisraeli, mimi pia ni Mwisraeli. Je, hao ni wazao wa Ibrahimu? Mimi pia ni mzao wa Abrahamu. Hivi ndivyo tunavyoona. Huyu ni Mtume Paulo anazungumza katika Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 22. Ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo hicho ni kigezo kingine. Kwa hiyo Paulo anatoka katika chimbuko la Bani Israel ambao kimsingi ndio wanaotajwa kwamba kwao Mwenyezi Mungu alileta mafunuo mbalimbali. Mwenyezi Mungu alileta vitabu mbalimbali kupitia kwa hao wana wa Israeli ama uzao wa Ibrahim. Hivi ndivyo tunavyoona. Lakini kigezo cha tatu cha msingi juu ya uthibitisho wa utume wa Paulo ni kwamba Paulo pia anatajwa kwamba alipewa mafunuo na Mwenyezi Mungu. Alipewa maono na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuletewa maono, kuletewa mafunuo ni kigezo kwamba wewe ni kigezo cha unabii, lakini mafunuo au maono yaliyo ya kweli. Yasiwe mafunuo au maono yaliyo ya udanganyifu, lakini maono au mafunuo ya kweli. Kwa hivyo na utaona vitabu vyote vinakiri ya kwamba moja ya sifa ya mitume na manabii ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwaletea maono. Katika Qur'an tukufu nilifurahishwa kuona katika sura ya 16 aya 43 ikizungumzia jambo hilo pia, inatamka kama ifuatavyo. Inasema, nasi hatukuwatuma, hatukuwapa utume kabla yako, ila wanaume tuliowafunulia wahai. Ndiyo maandiko yanavyosema. Hatukuwapa utume kabla yako ila wanaume tuliowafunulia wahai. Hawaza basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa ninyi hamjui. Hivi ndivyo masafu inavyosema. Inasema, wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Wala hatukuwapa utume ama hatukuwatuma kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Na inasema bayana kabisa, illa rijalan nuhi ilaihim, isipokuwa wanaume ambao tuliwaletea wahai ama tuliwaletea mafunuo. Kwa hiyo utaona ya kwamba huko nyuma kulikuwa na wanaume walioletewa mafunuo, walioletewa wahai. Huko nyuma waliletewa maono, wakaletewa mafunuo mbalimbali na Mwenyezi Mungu, na hususan waliletewa mafunuo, waliletewa wahai na Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo tunaona kwa mujibu wa Qur'an tukufu, ndivyo tunavyosoma. Lakini hata maandiko ya Biblia nayo yanasema katika Hesabu 12 mstari wa 6, au maandiko yanasema, akiwapo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono na nitasema naye katika ndoto. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo hata katika andiko hili tunaona pia Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba akitokea nabii, akitokea mtumishi katikati yenu, mimi Mwenyezi Mungu nitajifunua kwake katika maono na nitasema naye katika ndoto. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo utaona ya kwamba sifa ya nabii pia ni kupata maono. Sifa ya nabii pia ni kupata ndoto. Lakini zile ndoto ambazo zinaeleweka, maana kwa mujibu wa maandiko utaona ya kwamba ziko ndoto za namna mbalimbali. Kuna ndoto za namna nyingi katika Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3 pale maandiko yanasema, maana ndoto pia huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kwa hiyo sio umefanya shughuli nyingi siku hiyo ukaenda kulala alafu zikakujia ndoto ukasema ndio hizi ambazo zinasemwa na maandiko haya tuliyoyasoma au nukuu hizi. Kwa hivyo ama ile Isaya 29 aya ya 18 Aya ya 8 pale inasema tena atakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, mwenye njaa aotapo anakula, lakini aamkapo nafsi yake haina kitu. Ndivyo maandiko yanavyosema hapa kwamba kuna wakati fulani mtu anaweza akaota ni kwa sababu una njaa tu. Sasa umelala na njaa yako pale, waota unakula bwana, alafu unapoamka unajikuta tumbo bado linadai chakula. Kwa hiyo sio ndoto ya namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu analeta ndoto, analeta maono yale ambayo yanatokana na mafunuo yake kwa lengo la kuwapasha, kutoa habari ya kile ambacho ni makusudi yake kwa umma uliopo ambao amekutuma kama mtume au kama nabii. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu anakuletea. Na hasa tunapozungumzia ndoto nini? Ni mfululizo wa hisia na mawazo vilivyo katika picha ambazo humjia mtu akiwa amelala. Kwa kawaida huja bila hiari ya mtu mwenyewe na mtu hawezi kuvipinga vinapokuja. Kwa hiyo ndoto wewe unaweza ukaipinga ndoto ikiwa imeshakuja unaiambia toka ndoto, hapana. Yenyewe huwa inakuja automatically. Lakini kwa zile ndoto ambazo zinatokana na uchovu na vitu vingine, labda kuzipinga iwe ni kubadili mtindo wa vile unavyoishi. Ndio unaweza ukazuia, maana ndoto nyingine hutokana na kushiba sana. Inaweza ikakujia ndoto. Lakini sio ndoto inayokusudiwa na maandiko. Ndoto ambazo zinakusudiwa na maandiko ambazo zinatajwa katika maandiko ya kwamba anapokuwepo nabii katikati yenu, mimi Mwenyezi Mungu nitasema naye katika maono na nitazungumza naye katika ndoto. Nitajifunua kwake katika nitasema naye katika maono na nitajifunua kwake katika ndoto. Ndoto hizo ni ndoto halisi na tunaweza kuziona katika maandiko. Kuna maandiko kadha wa kadha yanayotaja ndoto ambazo Mwenyezi Mungu aliwaletea waja wake na ilikuwa ni ndoto za maana. Kwa mfano unaposoma kisa kinachoelezea juu ya Yusuf, moja kati ya waja wa Mwenyezi Mungu anaitwa Yusuf. Yeye pia Mwenyezi Mungu alimletea ndoto, na ndoto ambayo Yusufu aliletewa na Mwenyezi Mungu ilikuwa ni ndoto aliona vile ambavyo ndugu zake watakuja wampe heshima, wampatie heshima. Kwa hiyo akaota ya kwamba wale ndugu zake watamsujudia na mambo kama hayo. Na hayo mambo yakatokea katika Mwanzo 37 aya ya 5 pale. Maandiko yanasema Yusufu akaota ndoto na akawapa ndugu zake habari, na nao wakazidi kumchukia. Kwa hiyo utaona ya kwamba alivyoota namna ile wakamchukia, lakini baadaye ile ndoto ambayo Yusufu aliota ikaja kutokea kama ilivyokuwa wakati akiwa kule katika nchi ya Misri. Ingawa hoja hii inayohusu ndoto ina upana wake, maana Ibilisi pia hutumia hiyo kama barabara ya kutawala maisha ya watu. Hilo talisema mbele katika mada ili uweze kujua upambanuzi wa mambo hayo na kujua namna gani ya kuweza kujidhibiti katika masuala hayo. Kwa hiyo tutaliona kwa uzuri katika mada za mbele. Lakini Mwenyezi Mungu hapa anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba akiwepo nabii katikati yenu, yeye atajifunua kwa huyo nabii au kwa huyo mtumishi kwa njia ya ndoto na kwa njia ya maono. Sasa hebu tuangalie, je, kwa mujibu wa maandiko Paulo ili awe mtume wa Mwenyezi Mungu, ili tuwe na hakika juu ya utume wake, je, kuna maelezo yoyote ama kuna ushahidi wowote unaoonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu alimletea maono huyu mtume Paulo? Kwa hivyo hilo ni hoja ya msingi. Katika sura ya 18 aya ya 9, andiko la kwanza nitaomba tulisome. Sura ya 18 aya ile ya 9. Tuangalie pale sura ya 18 aya ya 9 ndani ya maandiko matukufu ya Biblia. Inasema hivi, 18:9 inasema Bwana akamwambia Paulo. Anasema, samahani, naomba nirudie tena. Anasema Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku. Ningetamani kumaliza hapo vizuri kama ilivyoandikwa. Anasema Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, alafu akamwambiaje? Akamwambia usiogope, bali nena wala usinyamaze. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo hapa Paulo alikuwa kwenye matishio fulani katika kutekeleza majukumu yake ya utume. Sasa ili Mwenyezi Mungu aweze kumtia nguvu, maandiko anasema Mwenyezi Mungu akamtokea usiku. Na alipomtokea kwa njia hiyo ya maono, maandiko anasema ya kwamba akamwambia, Ya kwamba usiogope bali nena wala usinyamaze. Na maandiko yanasema Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimtokea Paulo kwa njia hiyo ya maono. Kwa hiyo utaona ya kwamba kumbe Paulo naye alipata maono bwana. Ndio maandiko yanavyosema Mwenyezi Mungu alimpatia maono. Na sio andiko moja katika Biblia. Ukisoma Biblia utaona yako maandiko mengi mno, rafiki yangu mpendwa, yanayothibitisha ya kwamba Mwenyezi Mungu alijifunua kwa Paulo kwa njia ya maono. Na hiyo inathibitisha juu ya ukweli na uthabiti wa utume wake kwa mujibu wa maandiko ya Biblia. Kwenye kitabu cha Matendo sura ya 26 aya ya 19 pia huo ni ushahidi mwingine. Na inasema, kwa hiyo Mfalme Agripa, yeye mwenyewe Mtume Paulo hapa anazungumza na akiwa anajitetea mbele ya huyu mfalme, anazungumza anasema, kwa hiyo Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Ndio maandiko yanasema ya kwamba sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Kwa hivyo hapa utaona ya kwamba Paulo sio tu kwamba alikuwa anapokea maono, lakini pia hakuwa tayari kuyapuuza na kuyaasi yale maono ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia ama alimteremshia kwa makusudi ya wakati huo. Kwa ndivyo tunavyoona. Kwa kimsingi aliona ama alipata hayo maono mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu alisema. Kama tulivyoona ya kwamba maono haya pia ni mafunuo juu ya picha halisi ya jambo linalotarajiwa ama ufafanuzi wa jambo lililopo. Mwenyezi Mungu hulitoa. Ni picha au sura ya maisha tarajiwa ya mbele au yaliyopo, ambayo Mwenyezi Mungu huweza kuyafunua kwa njia ya kuweza kujitokeza kwa mja wake kwa njia hiyo ya maono. Na kimsingi maono ni njia ya mawasiliano kati ya Mwenyezi Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunavyoona kwa mujibu wa maandiko. Kwa kimsingi maono pia ni kitu ambacho kinaweza kuonekana katika ndoto au njozi kwa muonekano usio wa kawaida. Na alafu ndipo mtu hupata mafunuo kwa njia hiyo. Kwa njia hiyo ya maono mtu hupata mafunuo ya kile ambacho Mwenyezi Mungu anakusudia katika maisha yake ama kwa umma ambao mtu huyo ametumwa kuweza kuufikia. Kwa ndivyo tunavyoona. Kwa ndugu yangu mpendwa msikizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, tumeona kwa mujibu wa ushahidi huo, ninaamini hautakuwa na mashaka tena. Ninaamini ya kwamba ile hofu itakuwa imeondoka, hofu na dhana ambazo zimekuwa zikijengwa katika jukwaa la imani, katika ulimwengu wa kidini. Watu wamekuwa wakijenga hoja hizo mbalimbali na hata wakitoa sababu mbalimbali na kudai kwamba Paulo asingestahili kuitwa mtume. Lakini hapa tumeona ushahidi, tumeona uthibitisho wa maandiko unaonyesha bayana ya kwamba Paulo kwa mujibu wa maandiko ya Biblia ana vigezo na hizo sifa muhimu kabisa ambazo zinamstahili yule ambaye ana sifa maksusi ya kuitwa kuwa mtume. Kwa ndivyo tulivyoona kwa mujibu wa maandiko haya. Lakini basi vinginevyo nikushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa msikivu wa vipindi hivi, na niendelee kukualika katika sehemu ya pili ya uchambuzi huu baada ya kuona uthibitisho huu katika mada ya leo. Na sehemu ya pili pengine ambayo tunakwenda kuiangalia ama sehemu inayofuatia ambayo tunakwenda kuiangalia katika hoja hii, na tunasema ni sehemu ya pili. Kwa nini? Kwa sababu sehemu ya kwanza tulikuwa tunaangalia utume wa Paulo, lakini sehemu ya pili tunakwenda kuiangalia, tunaanza kuangalia juu ya hoja, majibu ya hoja za wapinzani juu ya utume wa Paulo. Hapa tumekuwa tukithibitisha utume huu. Kwa hiyo tutaangalia majibu ya hoja mbalimbali za upinzani. Na hoja hizi za upinzani ndio zinakwenda moja kwa moja katika kutilia mashaka juu ya nyaraka za mtume Paulo. Kwa hivyo hayo yote ndio tutaangalia katika sehemu ya pili ya uchambuzi wa mada hii inayolenga utume wa Paulo na inayolenga nyaraka za Paulo. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia. Na miongoni mwa maswali muhimu tutakayokwenda kuyajibu, yako maswali yanayoulizwa. Kuna baadhi ya watu wanasema kama Paulo ni mtume, mbona hayuko katika orodha ya mitume 12? Wale mitume 12 wa Bwana Yesu, mbona Paulo haonekani? Na je, Paulo aliishi katika nyakati gani? Hayo yote tutayaangalia.
Lakini pia hizo hoja nyingine kwamba ile inayodhaniwa, mimi huwa ninafurahi kila ninapokumbuka hii hoja inayosema kwamba Paulo alimtukana Mungu pale maandiko yanaposema kwa maana upumbavu wa Mungu una hekima kuliko wa mwanadamu. Kwa hiyo tutaona hayo yote, tutayatazama vizuri katika ujumla wake. Lakini kingine ni kwamba Paulo anasema alipewa mwiba, yani mjumbe wa shetani ili ampige. Je, hili neno lina maana gani? Lakini kingine ni kwamba Paulo anatamka katika maandiko ya kwamba mimi ni mdogo katika mitume nisiyestahili kuitwa mtume. Je, tamko hili lilikuwa linalenga, Paulo alilitoa kulenga kuonyesha ya kwamba yeye si mtume, au kusema mimi ni mdogo katika mitume ilikuwa inamaanisha kitu gani? Na nini hasa ilikuwa sababu ya Paulo kutoa kauli hiyo? Tutaiangalia na tutaona mifano mingine kadha wa kadha inayoweza kusaidia kuona msingi wa uelewa wa tamko hilo ambalo Paulo alilitoa katika andiko husika. Kwa hiyo Mungu na akubariki sana, na kwa wale ambao wana maswali, na niwashukuru wote ambao mmeendelea kuuliza maswali. Nimepokea simu nyingi na nimepokea message nyingi sana kutoka kwenu, na nikutajie tena nambari yangu ile ya simu 0715 52 71 43, 0715 52 71 43. Maswali mliyouliza na yale ambayo yataendelea kuulizwa nitayatolea majibu katika kipindi kinachofuata. Mungu na akubariki. Hebu na tumuombe Mwenyezi Mungu tunapohitimisha kipindi hiki. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa fursa ambayo umetupatia mimi pamoja na msikilizaji huyu kuweza kupitia msingi wa mada hii. Ninamwombea baraka zako nikiomba endelea kujifunua katika maisha yake, lakini ikiwa kulikuwa na hali yoyote ya kuyumbishwa katika imani kutokana na hoja hizi, baada ya kuona ukweli huu, Mwenyezi Mungu, ninaomba ukamuimarishe mja wako, ukamsaidie kusimama imara. Lakini pia kama kuna mtu alirudi nyuma kwa sababu ya hoja hizi, ukamsaidie kurejea baada ya uchambuzi huu na ufafanuzi huu. Ukambariki mja wako huu, kama kuna mgonjwa ukapate kumponya, na kama kuna mtu yeyote mwenye changamoto ukaingilie kati, maana wewe ni Mungu mwenye rehema na upendo kwa waja wako. Uwe nasi mpaka kwenye kipindi kijacho, katika jina lako tukufu tumeomba, amen.